Na kwenye biashara, mtazamaji, benki ya Cooperative imezindua aina tofauti ya mipango ya mafunzo kuhusu huduma za fedha kupitia mtandaoni, ikilenga wanafunzi, wataalam chipukizi na wajasiriamali kote nchini.
Madhumuni ya mpango huo ni kuwapa vijana maarifa kuhusu jinsi ya kupanga bajeti, uwekaji akiba, uwekezaji na uzalishaji mali.
Kwa habari hizi na nyingine ni katika habari zetu za biashara.
Mazungumzo na vipindi vya mtandaoni visivyolipisha vinavyoandaliwa kupitia Zoom na majukwaa mengine ya mitandao ya kijamii kama vile Twitter, Facebook na YouTube vinalenga kupunguza gharama na kuongeza uzalishaji mali haswa kwa vijana kufanikisha biashara na kubuni ajira. Wakati wa mafunzo, wataalamu wa masuala ya fedha na uchumi hutoa maarifa kuhusu chaguo bora za uwekezaji kama vile uwekaji akiba na soko la hisa kwa uwekezaji wa muda mfupi na mrefu. Mafunzo hayo hujumuisha vidokezo kuhusu jinsi vijana wanaweza kudhibiti pesa zao vyema, kuepuka majaribio ya kawaida ya kifedha na kuanza kupanga kwa ajili ya uhuru wao wa kifedha katika siku zijazo.
First of all, kuwa na list ya goals, create budget. Failing to plan is planning to fail. Unajua, unafungua ka savings account hiyo yenye umekuwa ukiprocrastinate. Unaona, una identify kale ka habit unataka kuchange ndio uone kama uta increase kenye una save. That's an immediate goal.
Wakati huo huo, mashauriano kuhusu mpango wa unyunyuziaji mashamba maji ya Turkwel uliopendekezwa wenye thamani ya shilingi bilioni 2.5 yanaendelea.
There is so much that we need to explore within. And this is the reason where we've converged here to speak into that matter, that we need to do the change. Because much of the leadership are the people who know better what's supposed to be done here.
Waziri wa Ustawi Maeneo Beatrice Askul anasema tayari masuala ya ardhi yametatuliwa kwa ajili ya mradi huo. Mradi huo unatazamiwa kuweka hekta 3,000 za ardhi chini ya kilimo katika sehemu za kaunti ya Turkana na Pokot Magharibi. Sylvia Gati, Darubini.